Ni kuwaomba viongozi wetu. Mnajua wazungu wanasema debe ikiwa haina chochote inapiga kelele sana, lakini kama debe imejaa maji or any other substance huwezi kusikia kelele yake. Wale wenzetu ambao wanakimbia kila mahali na kupiga kelele, sisi kama viongozi, we don't have time for mediocrity, we don't have time for idle talk, we don't have time for reckless behavior, and we don't have time for continuously irritating others with bad behavior. We want to focus on what is good for our people, the people of Kenya. And me, I want to tell you, my people, hata mtu akinitusi namna gani, juzi nimesikia mwingine ananitusi mpaka kwa boma yangu, ananitusi mpaka kwa boma yangu. I want to tell you, if God is with you, nobody can be against you. And me, I believe in the Almighty God. Nikienda mbele, Mungu ndiye kivuli changu. Hata mkitusi mara 20 na Mungu amesema Papa wa Roma ndiyo yuko, nitakuweko tu, hakuna chochote utafanya. So mtaendelea kusema until you run hoarse, until you tire. Wananchi watajua nani ana ukweli, nani hana ukweli. Hiyo kelele yote mnasikia, it is from idlers. People now think, very unfortunately, that Nzoia Sugar Company is a resurrection garden for those who have failed in politics, those who have failed in many other ways. We will not allow them to resurrect through Nzoia, because we know that Nzoia is going to work and work for the people of Bungoma.